Karibu sana Paradise Mission Pre and Primary School, mahali ambapo elimu bora inatolewa. Nikwambie tu kwamba hii leo ni siku ya mazingira, na katika mazingira tunakwenda kugusa eneo moja muhimu kabisa katika bustani yetu ambapo tuna bwawa la ufugaji wa samaki. Nikwambie kwamba katika shule yetu hii watoto wanajifunza namna ufugaji wa samaki, si tu ufugaji wa samaki, pia vile vile kwa siku nyingine itakupeleka katika swala zima la ufugaji wa bata mzinga. Nikwambie kwamba katika shule yetu bado nafasi zipo ambapo kuanzia baby class, pre-unit mpaka darasa la saba. Vile vile nikwambie kwamba katika shule yetu kwa miaka mitatu mfululizo tumekuwa tukipata daraja A, na mwaka huu pia tunaamini tutapata daraja A lililo bora zaidi. Ni kwa nini? Tunamwandaa mtoto kimazingira, kisaikolojia, lakini pia kwenye elimu kitaaluma awe vizuri, ili anapotoka hapa aelewe namna ufugaji wa samaki, aelewe namna ufugaji wa bata mzinga na mifugo mingineyo mingi sana, aelewe namna kutunza mazingira yake ili kutengeneza kizazi kitakachotunza ikolojia ya taifa letu la Tanzania. Karibu sana, ambatana na mimi hii leo tukatazame namna ufugaji bora wa samaki.
Standing in front of you is Madam Queen, a geography teacher of grade 6 in Paradise Mission Pre and Primary School. Here in front of you, we are just want to learn practically how to do fishing activities as we learned theoretically in the classes. You grade 6, I want you to define the term fishing if you know. I hope you know, then I just want you to remind others who they've already forget. What is the meaning of the term fishing? Wendo?
Fishing is the act of catching.
Clap hands to her. Of we is small scale fishing, is it?
Yes.
Yes. So I am going to teach you how to catch fishes. There are special instruments that we're supposed to use, and someone can try to mention those instruments that can affordable to catch fish from this water body. Yes, Irene?
Hooks.
Hooks.
Net.
Net. Thank you. The net that we are talking here is not this kind of net. Have you all seen it?
Yes.
Yes, the net that we are speaking here, it is not kind of this net, because this net can even catch those fishes which have not yet Mature.
mature.
Those immature fishes. Yes. Have to find those nets which have been allowed by the government to be applicable in what? In the catch.
Fishing.
Yes, thank you. Then, as I teach you in the class, there are several importance of fishing activities, both in national and individual wisely. So, can someone tell us what are the importance of fishing activity? Jerry? Yes, it bring income. There are two kinds of fishing. There is commercial fishing, but also there is subsistence fishing. What is commercial fishing? What is commercial fishing for? Yes, Irene?
It's a type of fishing which is used for selling.
Type of fishing that is for, speaking about commercial fishing, is for large scale
area.
Area. Do you remember in grade 5 I taught you that fishing activities is a kind of agriculture?
Yes.
Yes, it is a kind of agriculture found in the group of livestock keeping. Are we together?
Yes.
Shule bora ajili yako, elimu bora kwa mtoto wako. Tutafika juu tukishikamana. Education is the pride of our nation.
Mtazamaji wa Paradise Mission TV, naamini kabisa kwamba umejifunza na umeona vile ambavyo wanafunzi wamefundishwa kuhusiana na ufugaji wa samaki na namna pia kufanya uvuvi ambao ni sahihi kabisa. Tunapinga uvuvi usio halali, uvuvi wa nyavu ambazo ni nyembamba, kama ambavyo mwalimu ameweza kuelekeza. Neti za namna hii hazifai kuvulia samaki. Vua samaki kwa kufuata sheria na taratibu za nchi yetu ya Tanzania. Karibu sana Paradise Mission. Nikwambie kwamba bado nafasi zipo, mlete mwanao Ajifunze namna gani ya kufuga samaki na maisha mengine ili kutengeneza viongozi ambao watakuwa hodari na wasimamizi katika rasilimali zetu za nchi yetu ya Tanzania. Usisahau kuendelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii YouTube, Instagram, Facebook, TikTok na kwingineko kwa ParadiseMission_school. Karibu sana, usisahau kusubscribe, kufollow na kulike.
Welcome to